Changamoto kubwa tunayokutana nayo ni kwamba waendeshaji wengi wa vyombo vya moto hasa eneo hili la pikipiki, wengi wamekuwa wakiingia barabarani wakiwa hawana maarifa ya kutosha. Mtu anajifunza tu barabarani, anajifunza tu chochoroni, kesho namkuta amepakia mishikaki anaingia kwenye barabara kubwa. Kwa hiyo anakuwa hana maarifa ya matumizi sahihi ya barabara. Kwa hiyo mwisho wa siku kama hana maarifa, anakuwa yeye ndio chanzo cha ajali. Ndio maana ajali nyingi tunazokutana nazo nakuta ni kati ya pikipiki na mwenda kwa miguu, pikipiki na gari, pikipiki na bajaji au pikipiki kwa pikipiki. Kwa hiyo kwa hali hiyo tunaweza tukasema kwamba ajali nyingi zimekuwa zikihusisha waendeshaji wa pikipiki. Wito wangu, kuna kitu kinaitwa security consciousness. Wananchi wenyewe wajijali. Unapanda pikipiki huna helmet, kwamba ukianguka kichwa hiki kinalindwa, kikishagonga lami si rahisi ukaendelea kuwa hai. Kwa hiyo wito wangu, wananchi wenyewe wawe aware swala zima la kuvaa helmet. Kama kipindi kile, kipindi cha barakoa, kila mtu alikuwa anavaa barakoa. Kwa nini ishindikane kwenye kuvaa helmet? Kwa hiyo kila mwananchi avae helmet. Lakini wito wangu wa pili kwa waendeshaji wa pikipiki, usiingie barabarani kama huna mafunzo. Unaenda kupoteza maisha, unaenda kusababisha ajali, unaenda kuharibu vyombo, unaenda kusababisha matatizo ya jamii nzima. Kwa hiyo wito wangu, usiingie barabarani kama huna mafunzo. Pata mafunzo ya kutosha, kata leseni, ndipo uingie barabarani. Wadada wengi wamekuwa wakipanda wakikaa kwenye pikipiki upande upande, jambo ambalo ni hatari sana. Pikipiki kiyumba lazima aanguke chini. Akianguka nyuma kuna lori, nini kinatokea? Au pikipiki kipanda tuta, au akiyumba huyu mdada aliyekaa upande upande lazima ataanguka chini, alafu nyuma kuna lori atakanyagwa. Nalo hii imekuwa ni chanzo cha ajali sana. Kwa hiyo ni wasii wa mama wa dada wakae vizuri kwenye pikipiki. Kama naona taratibu za kidini hazimruhusu kukaa kwa utaratibu, basi akodi bajaji, asijihatarishie maisha.
Taasisi ambayo lengo lake ni kuwasimamia madereva ambao ni dereva mtu mmoja mmoja, vikundi na taasisi.
Iko upande wa breki ya nyuma iko upande wa kushoto na breki ya mbele iko upande wa kulia. Then wheelbase lake ikiwa full charge una uwezo wa kukimbia kilomita 100 mpaka 130 na masaa 3 hadi 4.
Na ofisi hii au taasisi hii inasimamia mkoa mzima wa Dar es Salaam na Tanzania kiujumla. Kwa siku ya leo tulikuwa tuna matukio matatu.
Lakini katika kuwezesha hii pikipiki iwe familia na madereva wengi, TANCFL pamoja na Cherehani tumekuja na mfumo wa swapping station.
Tukio la kwanza, TCFL imepata uwezo au imenufaika kwa kupata kibali cha leseni za LATRA kwa kuwasaidia madereva wa bajaji, pikipiki, matoyo na vyombo vyote vinavyohusiana na usafirishaji.
Nikisema swapping station, kwa maana kwamba kama unavyoona vituo vya gesi au vituo vya fueli za mafuta, na sisi pia tuna vituo vyetu vya kuchajishia betri, kwa maana kwamba unapokuwa katika mchakato, tunasema unakuwa unatumia betri tofauti tofauti katika vituo.
Kwa hiyo kazi kubwa ya leo ni hiyo. Lakini la pili, tulikuwa tunashirikiana na RTO kutoa mafunzo ya usalama barabarani, ambapo tulikuwa tunazindua pikipiki za Thunderbolt ambazo kikawaida lazima dereva anapoenda barabarani lazima atii sheria za usalama barabarani.
Kwa hiyo hapa tunapoongea sasa hivi kwenye kituo betri zipo zinachajiwa, ziko hapa. Kwa hiyo wewe ukifika na pikipiki yako, let's say inakaribia kuisha chaji, unaangalia hapa OS.
Kwa kweli kwa vijana ambao wako mtaani hawana biashara, waje TCFL tuwasaidie kujikwamua kimaisha, kwa sababu uendeshaji wa usafirishaji wa pikipiki au bajaji ni ajira tosha.
Okay, hizo sisi hapo watakuelekeza kwa sasa hivi na vituo sita, na hii process ya kufanya swapping ni project endelevu, kwa maana kwamba hili kituo lipo sita, lakini tutaendelea kutumika kadri ya wingi wa pikipiki itavyokuwa inachukuliwa, kwa maana kwamba kwenda kituo Mbagala, Bunju au pale kuna kituo, then kuna kituo Jeba Center pale pale Jeba Center kuna kituo kwa barabara ile Morogoro Road kuna kituo Mbezi kwa Makuzi pale kuna kituo, then ukipita hapa kati kuna kituo Tazara pale karibia na kiwanda cha Azam Cinema pale kuna kituo cha charging station, then kuna kituo Tazara yani
Kwa hiyo usijidanganye kwamba usafirishaji sio biashara, ni biashara ambayo inaingiza kipato tena kikubwa kuliko hata wengine walioajiriwa. Kwa TCFL hatuna kianzio kwa sasa, lakini tuna gharama ndogo za kiofisi ambazo tuko nazo ambazo zitamwezesha yeye akipate chombo siku hiyo hiyo. Hatuhitaji kuwa na vitu vingi kama taasisi nyingine zinazofanya. Kwa hiyo tuna viwango vidogo ambavyo kama siku ya leo umeona RTO amekabidhi pikipiki mbili pale ambavyo madereva hawajatoa kianzio chochote, lakini tumetoa pia kama zawadi.
Sasa tumetoa huduma hii ya uwakala ambayo kila mmoja ataweza kujisajili eneo lile lile ambalo anafanyia kazi.
kama kuna mtu anataka ajiridhishe zaidi kuhusu pikipiki ya Tanfoil.
Kwa mfano eneo hili tupo Temeke ambapo TCFL yupo akifanya huu uzinduzi kuhakikisha kwamba wale wote ambao watakuwa wanachukua pikipiki hizi ambazo zimezinduliwa leo, basi wanakuwa na uwezo pia wa kusajiliwa wakiwa kwenye eneo hili hili ambalo wanalitolea huduma.
Kwenye mfumo wa keshi, kwa ambaye anataka kununua pikipiki kwa keshi, hii pikipiki thamani yake ni 3,500,000.
Hii inarahisisha kipekee kwa watoaji huduma, badala ya kusafiri au kuacha zoezi la uendeshaji wa chombo kwenda kwenye ofisi za LATRA ili apate huduma, atapata huduma kwenye eneo lake lile lile ambalo yupo anatolea huduma.
3,500,000. Lakini kwenye hii 3,500,000 tunasema unanunua pikipiki chepe, yani femu kama femu. Then kuhusiana na kubadilishiwa betri, sisi tutaendelea kutumia vituo vilivyopo.
Nini kinatambulika kiserikali, si ndio?
Dereva kutokuwa na LATRA atapata changamoto. Changamoto yake ya kwanza ni kwamba anatoa huduma ya usafirishaji ambayo haijarasimishwa, ambayo pindi anapokutwa na LATRA akifanya kinyume na taratibu za giza sheria, sheria inataka kwanza utozwe adhabu ya kutokuwa na leseni.
Hilo vyuo vya uchochoroni, kile chuo ambacho kimesajiliwa na serikali na kinajulikana, si ndio ndugu zangu? Awi na ukishaenda katika kile chuo ni lazima ufaulu yale nini, yale mafunzo, ndipo ufanye nini, upate nini,
Kwa hiyo utajikuta unalipa adhabu ya faini Ambayo ni gharama nyingine, ndio uje kwenye gharama sasa ya kulipia ile leseni. Lakini unapowahi kabisa ukinunua chombo ukakisajili, basi kwanza usajili uweze kupata ile leseni ndio uwe barabarani, unakuwa umeepuka zile gharama zingine za ziada ambazo zingeongezeka kama adhabu au kama fine.
Na pikipiki zetu za umeme zinahusisha na battery kuwa ndani ya pikipiki, ambayo kazi ya dereva kazi yake ni kutoa battery kwenda kwenye swapping station.
Kujua mimi huko polisi, afande hapa anajua kuna maboresho makubwa sana yanakuja, hivyo vyeti vyenu vinakwenda kuwa karatasi, kwa sababu kama sio mwezi mmoja, miezi miwili, polisi wanabadilisha utaratibu wao, vyeti vitakuwa vinatoka polisi moja kwa moja.
Ziko tunazo kama 6 mpaka sasa, ambapo anabadilisha hiyo battery, anapata battery nyingine, anaendelea na safari zake.
Na kushauri nenda kwenye chuo ulichopata mafunzo, cheti chako wakiingize kwenye mfumo, si ndio afande?
Pikipiki yetu ni rahisi sana kuitumia, ni upate tu hiyo ya battery na service pia tuna provide kwa upande wa umeme, upande wa battery na hizo pati za umeme.
Kiwe kwenye mfumo. Sasa hivi hauta renew wala kupata leseni kama cheti hakijaingizwa kwenye mfumo wa polisi na TRA. Kwa hiyo chuo wanafahamu risiti husika ya hiyo ili uweze kuhudumiwa kupata nini leseni.
Kwanza ni kutumia, hautumii hela nyingi sana kama unatumia kwenye mafuta, kwa sababu huku unaenda kubadilisha betri ambayo inatumia percent.
Nenda polisi ufunze.
So kulingana na percent yako unaenda kubadilisha kwenye swapping station ndio unalipa pesa ambayo ukienda na battery ambayo imezima kabisa, ambayo ni yani off, pikipiki ni 5200, ambapo mara nyingi haufiki huko, ni kama vile simu unavyochaji.
Awili. Kwa jina naitwa Shabani Salum, ni katibu wa wilaya ya Federation wa bodaboda na bajaji na mabusu.
So unafika kwenye 10%, 20% unaenda kuchaji. Bei yake ni ndogo sana, kwenye 2600 mpaka 4000 hapo.
Swali langu aliko tofauti sana na yule pale.
Betri ikiwa full unatembea kilomita 100 ikiwa 100%.
Ili awe afisa msafirishaji lazima awe na cheti.